Karibu ndugu mtazamaji wa Samngax TV. Leo tunakwenda kuangalia sifa za msingi za watu ambao ni wa muhimu zaidi kwenye maisha yako, ambao ukiwa naye hata mmoja, jitahidi kumbakiza awe sehemu ya maisha yako kwa gharama iwayo yeyote. Zifuatazo ni sifa za msingi zaidi. Sifa namba 1, mtu ambaye ni wa thamani sana kwako na ni wa msingi sana kwako ni huyu. Ni yule ambaye anakusikiliza kwa makini. Mtu ambaye anakusikiliza sio tu kukusikiliza, lakini yule ambaye anaweza akaelewa hadi mawazo na hisia nzito zilizo nyuma ya maneno machache ambayo unaweza ukayazungumza. Hao ni baadhi ya watu ambao ni wachache sana tunao kwenye maisha yetu, lakini ni wa muhimu sana kwa sababu anaweza akakuelewa zaidi tofauti na ambavyo mtu mwingine anaweza akakuelewa. Kwa hiyo mtu ambaye anakusikiliza kwa makini zaidi na anakuelewa kwa uzuri zaidi hata vile unavyomaanisha kwa uzuri, huyo ni mtu wa msingi sana ambayo unapaswa kumweka kuwa sehemu ya maisha yako kwa gharama iwayo yeyote. Hiyo ni ya kwanza. Sifa ya pili, mtu wa thamani zaidi ni hii. Ni yule ambaye amekuwa akisimama na wewe katika nyakati ngumu. Ni dhahiri ya kwamba tuna watu wengi sana, lakini asilimia kubwa watu ambao wapo kwenye saiko yetu ni watu ambao mambo yakiwa sawa tuko nao, lakini mambo yakibadilika yakawa tofauti, unapoingia katika nyakati ngumu unaweza ukaanza kutafuta ukashangaa usiwaone hata mmoja, wote wakawa wamepotea. Lakini huwa wako watu wachache sana ambao wako tayari kusimama na wewe katika nyakati ngumu, na wakati mwingine hatuna mazoea nao sana, wakati mwingine hatuna mawasiliano nao ya mara kwa mara, lakini mara tu inapotokea umeingia kwenye changamoto, hawa watu huwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba unatoboa kwenye changamoto ulio nayo. Huwa wako mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba wanasimama pamoja na wewe, wanakusaidia kwa namna yoyote inayowezekana kuhakikisha wanakutoa katika wakati mgumu na kukunyanyua hatimaye kukuweka katika sehemu ambayo iko salama. Hao watu ni wachache sana na ni wa muhimu sana kiasi kwamba ukifanikiwa kuwa naye hata mmoja, hakikisha unamweka kuwa sehemu ya maisha yako kwa gharama iwayo yeyote ile. Hiyo ni sifa ya pili. Sifa nyingine ya msingi zaidi ni hii: mtu ambaye anasherehekea mafanikio yako, mtu ambaye anafurahia anapoona unapiga hatua moja hatua nyingine kuelekea mbele zaidi. Huyo ni mtu wa thamani sana, ni mtu wa msingi sana, kiasi kwamba kwenye huu ulimwengu tuna watu wengi ambao kimsingi asilimia kubwa wanapenda kuona wote tuko vile vile, kiasi kwamba ikitokea wakati wakaona kana kwamba unahitaji kupiga hatua fulani kwenda mbele zaidi kwa mafanikio, asilimia kubwa huwa wanaanza kujenga chuki na kuanza kuinua sababu visivyo na msingi na kuanza mafarakano. Sasa ukipata mtu ambaye yuko radhi kusherehekea na wewe mafanikio yako, kwamba umefanikiwa kupata kitu fulani, umefanikiwa kufanya kitu fulani, umefanikiwa kupiga hatua fulani kimaisha, na huyo mtu akawa yuko pamoja na wewe kusherehekea na akafurahia toka moyoni, na ikiwezekana amekuwa sehemu ya mafanikio yako, huyo ni mtu wa thamani sana ambayo kimsingi hupaswi kumpoteza kwa gharama iwayo yeyote. Na sifa ya mwisho na ya msingi zaidi ni hii: mtu ambaye anakukubali vile ulivyo. Ni dhahiri ya kwamba tumeumbwa tofauti. Kila mtu ameumbwa na utofauti wake, ameumbwa na uwezo wake ambao kimsingi tunatofautiana. Sasa kuna mtu ambaye anakukubali vile ulivyo. Inawezekana ukawa na mapungufu fulani, lakini licha hayo mapungufu ambayo uko nayo, hakushutumu, hakulaumu, hakusemi vibaya, lakini anakukubali vile ulivyo na yuko tayari kukuona ukitembea katika makusudi yako ambayo inawezekana ni yakawa ni tofauti na yeye. Huyo ni mtu wa thamani sana. Unapaswa kumkeep, kumweka kwenye saiko yako gharama iwayo yoyote, kwa sababu atakusaidia kuliishi lile kusudi ambalo Mungu amekusudia uweze kuliishi, badala ya kuishi kama vile anavyotaka yeye, ambayo mwisho wa siku atakuwa anakupoteza zaidi. Kwa hiyo hizo ni sifa nne za msingi zaidi za watu ambao kimsingi hatupaswi kuwapoteza kwenye maisha yako. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya content zingine nzuri zaidi ambazo zinafuata siku chache zijazo.